Je, unajua kila mtu duniani na kila Mkristo akitaka kupata karama ya unabii ni rahisi sana kupata karama ya unabii? Nataka leo niuzungumzie unabii. Imekuwa ni kitu ambacho kinakuwa kinaleta contradiction kwenye jamii, kinaleta mtafaruku kwenye jamii. Watu hawaelewi unabii na wala watu hawaelewi katika mtembeo wa unabii. Sasa hivi wanatokea watu wengi sana wanajiita manabii. Unakuta tu ghafla, mimi ni nabii, ameokoka juzi, amejaa Roho Mtakatifu, mimi ni nabii. Wanashindwa kutofautisha baadhi ya vitu vikubwa. Kwenye unabii tuna vitu vitatu vikubwa ambavyo tunavizungumza. Namba moja, tuna kitu tunachokiita office of prophet, ofisi ya unabii. Yaani huyu mtu ameitwa na Mungu toka tumboni mwa mama yake ni nabii, amezaliwa ni nabii. Namba mbili, tuna kitu tunakiita karama ya unabii. Hii ni Roho Mtakatifu anampa mtu yeyote, na mtu yeyote, aidha unaweza ukawa pasta, unaweza ukawa muumini wa kawaida, unaweza ukawa mwinjilisti, lakini ukawa na hii karama ya unabii. Mungu anawapa watu wote. Na kuna kitu cha tatu, tuna kitu tunakiita roho ya unabii, the spirit of prophecy. Hivi vitu vitatu vyote ni tofauti. Watu wengi sasa unaowaona wanakimbia, mimi ni nabii, naweza kutabiri. Wengi sio manabii kwa ofisi, wengi wana karama za unabii. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza 12:10, wengine akawapa karama za unabii. Karama ya unabii ina operate, lakini ni tofauti na ofisi ya kinabii. Karama inaweza ikafanya kazi sasa hivi na baadaye isifanye kazi, lakini mtu ambaye yuko kwenye ofisi ya kinabii anaweza hata prophesy, lakini akitamka kitu ni Mungu ametamka, kwa sababu nabii ni mwakilishi wa Mungu. Whatever I speak it come to pass. Chochote anachokitamka kinatokea kwa haraka. Kwa hao manabii we can talk, tunaweza tukawaita TikTok prophet, manabii wa TikTok. Wengi wana karama, wengi wana karama. Siongei kwa sababu nina wivu, I'm a born prophet, nimezaliwa nikiwa nabii, kwana ninaelewa hichi ninachokufundisha. Kwa wengi unakuta wanaoperate kwenye karama za unabii na wanashindwa kujua kuna tofauti ya karama na ofisi. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza anasema hivi, fuateni upendo, tamanini karama za rohoni, hasa kuhutubu. Biblia Kiingereza kwenye neno kuhutubu ameita tamanini hasa kutabiri. Kutabiri ni muhimu kwa kila mtu. Hii karama kila mtu anaweza kuipata. Namba moja, ofisi mtu anapewa akizaliwa. Karama, yani ofisi mtu anazaliwa na DNA za hiyo ofisi ya unabii. Karama mtu anaweza akapewa wakati wowote. Samuel alizaliwa akiwa nabii. Isaya alizaliwa akiwa nabii. Amos aliitwa kuwa nabii. Yeremia alizaliwa kuwa nabii, yani toka tumboni mwa mama yake. That why ukienda kwenye Yeremia 1:5 anasema toka ukiwa tumboni kwa mama yako nimekupaka mafuta kuwa nabii. Umenipata? Kwa maana kuna tofauti. Spirit of prophecy hii tunazungumza mtu yoyote akiwa kwenye atmosphere ya prophetic naye anakuwa nabii. Amemfuata nabii kwa muda mrefu, ile roho ya unabii inamvaa. Kumbuka nabii Elisha alivaliwa na roho ya kinabii ambayo ilikuwepo iko kwa Eliya. Kwa kuna kitu tunakiita roho ya kinabii. Hii inaweza kumvaa mtu na mtu akaanza kutabiri, lakini it does not mean that he's born prophet. It does not mean that amezaliwa kwenye unabii. Tunaona kwenye Biblia Sauli, mpaka watu wanauliza na Sauli ni mmoja ya manabii, kwa sababu Sauli, mfalme Sauli aliingia katikati ya kempu ya manabii, roho ya kinabii ikamvaa, spirit of prophecy, akaanza kutabiri, lakini haimaanishi ni nabii. Kwa unaweza ukawa kwenye atmosphere ya kinabii ukatabiri, haimaanishi wewe ni nabii. Unaweza ukawa na karama ya kinabii, haimaanishi wewe ni nabii. Futa hilo jina la mbele kabisa ambalo huenda umeliweka kwa wewe ni nabii, baada ya kutabiri vitu vitatu vinne vikatokea, haimaanishi wewe ni nabii, inamaanisha wewe una karama ya kinabii. Lakini kuna mtu ana operate kwenye level ya nabii. Nilivyokuwa Mungu anani-invite kwenye unabii serious, alinionyesha manabii Tanzania. Manabii Tanzania hawafiki hata watatu, born prophet, ambao ndani yao ni unabii.
Tutofautishe, kuna watu ni mitume lakini wanaoperate kwenye unabii. Kuna watu ni mitume lakini ofisi ya kwao ya kwanza ni utume, lakini anaoperate kwenye unabii. Mimi umeona hapo title yangu ni apostle, lakini ninaoperate kwenye apostle 100%, ninaoperate kwenye prophetic 100%. Na watu wengine wanakutaga baadhi ya clip naandika prophet of restoration. I'm not a apostle of restoration, I'm a prophet of restoration. Kwana kuna ofisi mbili, lakini niko kwenye ofisi zote mbili, hapo nikiwa najizungumzia mimi. Lakini baadhi ya watu wengi sana ambapo nimekuambia manabii halali kabisa Tanzania are very few. Duniani ni wachache ambao wamezaliwa ambao DNA zao ni za kinabii kabisa, wanaoperate kwenye unabii kabisa. Walio wengi wana karama za kinabii. Nadhani unaweza ukawa umenielewa. Sasa uweze kujua tofauti na uweze kujua, itakusaidia sana kwa sababu utajua nani nabii wa uongo, nani nabii wa ukweli, nani nimsikilize, nani nisimsikilize. God bless you. Shalom.